Kwa jina naitwa Juma William Sungwa, diwani wa wadi ya Dole katika jimbo la Bububu. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya ujenzi wa darasa moja katika skuli ya Kizimbani Msingi. Ujenzi huu unatokana na mfuko wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bububu, Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, katika fedha zake za maendeleo ya jimbo za mwaka 2022-2023. Chimbuko kubwa la utekelezaji wa mradi huu katika skuli hii, changamoto ya kwanza ambayo iliwasilishwa na walimu kupitia shughuli ya utunzaji wa zawadi kwa watoto watano waliofanya vizuri kwenda michepuo. Changamoto hiyo walioainisha katika kupitia hafla hiyo ilimfikia Mheshimiwa mbunge, na baada ya kumfikia Mheshimiwa mbunge pamoja na zawadi zake alizonazo akasema hapana, kipindi hiki mfuko wa maendeleo ya jimbo la Bububu kupitia mfuko wa Mheshimiwa mbunge bora ni upeleke katika skuli ya msingi Kizimbani ili ikawe chachu kwa wanafunzi wengine pamoja na walimu kuweza kufundisha katika mazingira yaliyo sahihi, lakini watoto wapate kusoma katika madarasa yaliyo bora. Hii ni sehemu tu ya zawadi ya Mheshimiwa mbunge ambayo ameiandaa kupitia watoto hao. Lakini pia kumekuwa na kawaida ya Mheshimiwa mbunge kujenga madarasa ya skuli mbalimbali katika wilaya yetu hii, hususa katika jimbo la Bububu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Na azma ya Mheshimiwa mbunge sio kulijenga tu darasa hili, bali ni kulijenga liweze kutumika. Katika hatua ya awali anajenga darasa hili, lakini baadaye atakuja kuliezeka na baadaye anakuja kulipiga plasta pamoja na floor ili liweze kutumika. Lakini katika kipindi hiki tulicho nacho, sema tu kwa kuanza, tutaanza katika ujenzi wa banda. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi ambao mmefika katika hafla hii, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanafunzi, lakini walimu, waandishi wa habari, tukio hili muhimu hili ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu, lakini pia kuisaidia jamii, hususa watoto wetu waweze kusoma katika mazingira yaliyo bora. Na wakati huo huo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba elimu bora tunawapatia watoto wetu kwa hazina ya baadaye ili waweze kutusaidia katika taifa letu. Baada ya kuzungumza hayo machache, niseme kuwa gharama za awali za ujenzi wa banda hili ni jumla ya kiasi cha shilingi takribani milioni 11,530,000 zitatumika. Lakini hatua ya pili tutakuja kupeana taarifa na hatua ya mwisho tutapeana taarifa kwa maendelezo wake ili tuhakikishe kwamba tunajenga pamoja na kukamilisha. Lakini washirika wakubwa wa mradi huu ni Baraza la Manispaa Magharibi A, ambapo ndo katibu yupo, afisa mipango anayesimamia miradi hii. Leo ana dharura kidogo, lakini takwimu pamoja na shughuli hii yote tumeenda sambamba chini ya usimamizi wa mwenyekiti wetu wa kamati ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bububu, Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa leo hii kwa kutufanya tuwepo hapa katika swala zima la makabidhiano la vifaa vya skuli, na hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niseme tu Chama cha Mapinduzi kinatekeleza 100%, na ndio maana leo hii tupo hapa kwa ajili ya makabidhiano. Ombi langu wanafunzi pamoja na walimu, lakini na wananchi wote wa shehia hii ya Kizimbani kupokea vifaa ambavyo leo Mheshimiwa mbunge amekuja kukabidhi, lakini pia vifaa hivi niwaombe sana kutumika kwa dhamira ile ambayo iliyokusudiwa, kwa sababu huu ni mfuko wa jimbo, lakini jimbo la Bububu lina skuli nyingi. Kwa umuhimu wa pekee Mheshimiwa mbunge aliona aje atekeleze ilani katika skuli ya Kizimbani. Hivyo basi nanyi niombe sana muvitumie vifaa hivi kama kwamba vilivyokusudiwa. Lakini wito wangu kwa walimu, lakini na kwa jamii ya ujumla, tusaidiane katika maelezi ya watoto, na imani watoto wanalelewa vyema, na ndio maana tunaona mafanikio mazuri katika matokeo.